Watanzania tuamke. Gharika la Mwenyezi Mungu halitaadhibu tu wale watenda maovu, hata wale wanaokaa kimya kuto kukemea maovu itakuwa ni shida. Hata yako mawaidha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyohadithia na akakemea akasema, ukiona uovu unatendeka zuia, ukishindwa kuzuia kemea, ukishindwa kukemea onyesha basi hata hasira. Kweli Watanzania hapa tulipofika, hapana. Tujiulize maswali mengi. Sasa maafa haya yametokea, usimamizi wa maafa haya tufanyeje? Tukubali kwamba dunia ya leo huwezi ukashindana na teknolojia. Teknolojia ya leo hakuna tena suala la usiri, hasa kwenye maovu. Maovu yote yanawekwa hadharani. Ukisema unazima internet hapa, dunia inakuangalia pale ulipo. Kwa hivyo hatuwezi tukashindana na teknolojia. Katika maafa lazima tukubali mambo haya yapo katika hatua hii ya kidunia ya leo. La pili nizungumzie